Basi wakasambaa maaskari wakaenea kila maeneo. Basi kila mtoto aliyokuwa anazaliwa anachinjwa. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum dhalikum bala'un min rabbikum al'azim. Mungu anasema hivyo kwa kisa hiki. Kumbukeni pale ambapo tulivyokuokoeni nyinyi kutokana na ali na jamaa wa Firaun, wamepatishwa adhabu kali, wanachinjwa watoto wenu wa kiume, wanaachwa watoto wenu wa kike. Hilo ilikuwa ni mtihani kwenu kutoka Mola wenu. Kumbuke hilo. Idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum dhalikum bala'un min rabbikum al'azim. Amri imepita, kazi ilianza. Inasemekana ilifikia kuchinjwa watoto 12,000. Lakini shughuli hiyo yote inafanywa, Musa mimba yake mama yake amezaa humo humo na amekulia katika nyumba ya Firauni, kama tutakuja kueleza huko za muujiza Mwenyezi Mungu. Huyo Musa huyo ambaye aliyokusudiwa kuchinjwa mpaka imekwisha zoezi lile, Musa akazaliwa humomo na halafu akalelewa katika nyumba ya Firauni bila kujua kwamba ndio huyu. Musa mama yake alipojifungua akapewa ilhamu na Mwenyezi Mungu amvishe nguo zake vizuri, amweke kwenye kijisanduku kama kijingarawa, amwekee vitu sawa sawa asiumie, amweke mle mtoto, alafu amtie baharini. Kwenye bahari ile. Nyumba ya Firauni ilikuwa kama nyumba ya wakubwa, ilikuwa ufukweni wa bahari. Basi mtoto alipotupwa mle, mama yule akatulia mbele kwake. Mtoto kimeelea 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 mpaka kinapita kwenye nyumba pale. Sasa mtoto wa Firauni yuko huku kwenye nyumba kwenye anapunga upepo, anaona kisanduku kinakuja kinakuja, kuangalia mtoto, dau mtoto akamchukua. Akamwita mama yake, mama, kuna mtoto mzuri huyo, mtoto ajabu. Kumuona mama yake yule, mzuri huyu. Kuangalia mwanaume, isije amri sishapita, kitu ndio mimi nitakwenda kumpia kifua. Akampelekea Firauni yule mtoto. Bwana, tumeokota kitoto huko kizuri kweli kweli. Mtoto mwanamke mwanaume? Mwanaume. Hukumu zishapita. Bwana ule aachiwe. Kabembeleza mama ule mpaka Firauni kakubali. Unajua wanawake, kakubali Firauni kumlea mtoto Musa. Musa huyu analelewa mtoto, analelewa mtoto. Alipopata umri wa miaka 3 alionekana ana afya madhubuti kweli kweli. Mtoto mdogo miaka 3, lakini akikushika mkono wake utadhani ameshika akukubali na vaisi. Sasa Firauni anasema huyu mtoto jamaa, mtoto aina gani jamaa huyu? Anamwambia mke, bwana huyu mtoto bwana, bwana wewe vipi bwana? Siku moja kalala, Kwenye kiti chake Musa na nani Firauni. Basi akaenda, maana miaka 3, kashika ndevu zake, maana kuna ndevu mpaka huko, kazishika ndevu anazitikisa tikisa tikisa, basi kung'ang'ania kumbabajua pale, na baadhi ya ndevu ziko mkononi. Akarudi kwa mkewe, bwana wewe, bwana wewe, mimi huyu mtoto na mashaka naye bwana. Hapana bwana wewe, huyu mtoto tu bwana, hana akili tu huyu mtoto. Huyu mtoto bwana, hapana bwana. Sasa subiri tumpe mtihani huyu. Basi wakachukua jagi moja au bakuli likatiwa matunda na sehemu na nyingine wakaweka kaa la moto hapa, wakamwekea mbele yake pale, chukua hapo. Sasa mkono wake ulitaka kwenda kwenye matunda, kumbe jambo lile lilikuwa na uangalizi wa Jibril alayhi salam. Basi mkono wake akaupeleka kwenye kaa kule la moto, akashika kaa la moto lile akalivamia, akaliweka kinywani, akaungua. Unaona, huyu mtoto akili hana. Musa alayhi salam alikuwa na utata kwenye ulimi kwa sababu ya kaa hilo la moto mpaka amekufa. Alikuwa hasemi vizuri, alikuwa hasemi vizuri. Unaona? Basi akatulia. Ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea mpaka alipofika umri wa miaka 7, bado yuko ndani anazidi vituko tu, na yule mama yule anamkinga kinga. Siku moja Firauni kalala chumbani kwake, Musa yuko hapa kwenye, sio chumbani, kwa barandani hapa kwenye makochi yale. Sasa Musa na ni Firauni binadamu katokwa na upepo. Sasa upepo umetoa sauti ule. Basi jambo lile lilimkasirisha Musa kweli kweli, kama mtu mzima. Kaondoka pale, alafu akapiga teke kile ile miguu ya viti vile, basi pasuka pasuka, naye kaanguka Firauni chini mpaka ikachubuka chubuka humo. Firauni, mama yule Firauni akamwendea yule mama, bwana, huyu mtoto mimi nitamuua sasa, huyu sio mtu wa kawaida huyu, isije ikawa yale niliyoambiwa na wataalamu wale. Hapana bwana, kwani wewe huwezi kujisikia raha wewe kuona mtoto mdogo namna ile ana uwezo kiasi gani, ana maguvu kiasi hicho? Huoni atakulinda kwenye utawala wako bwana, atakuhami hivyo. Sawa, imekwenda imefikia hatua Musa sasa mtu mzima anaweza akatoka nje kwenda kuzungumza huko, kuongea huko na kwenda huku na kule, lakini Firauni ana magutu makubwa juu ya yule. Bado lakini yuko katika nyumba ya Firauni. Ilipofikia kama tulivyosema, akawa anatembea katika mji ule wa Misri, mtu mzima sasa, lakini bado hajapewa utume. Akawakuta Wakibti, Mkibti na Muisraeli mmoja wanapigana. Musa akamwambia yule Mkibti, Mkibti ndio wale watu wa Misri wale, ambe bwana, achana hizo, acha bwana, mwache. Na Musa Myahudi, yule mwingine Myahudi Mwisraeli. Yule Mkibti anang'ang'ania tu, ataka hata kwa sababu wale si wanyonge pale. Maana Wayahudi ilikuwa pale Misri wakati huo kama watumwa fulani vile, kila kazi ngumu mbaya mbaya wao. Basi kama walikuwa watu madhalili dhalili. Sasa Musa naye kabila mwenzake yule alipona anamuandama yule akakasirika, mwache bwana, akang'ang'ana, basi piga ngumi moja chini, hapo hapo amekufa. Musa kaua Musa.
Sasa kulipokucha, Musa akatoka nyumbani kwake kwa ujanja ujanja, huku akiangalia hivi, akiangalia pepesa pesa macho, chap, katoka. Ndio mwanzo wa kutoka mji wa Misri kukimbia tukio hili. Lakini Musa alijirudi kweli kumpiga mtu namna ile, akaomba msamaha mkubwa, du, nimempiga mtu mpaka amefariki. Akaenda huko alikokwenda. Kuondoka kule Musa, inasemekana Jibril siku moja alikuja kwa Firauni. Jibril alayhi salam yuko chumbani kwake Jibril na ni Musa na Firaun. Ghafla anamwona mtu msafi, yuko vizuri kabisa, kama anatoka hapo hakujashuka hata, msafi kweli kweli. Firauni kashtuka, we nani? Anamuuliza, mana anta? Akamwambia, mimi bwana ni mja katika waja wako. Ehe, unasemaje? Mimi nimekuja bwana kutaka fatwa. Mimi nina watumwa wengi, lakini mmoja katika watumwa wangu ametakabari, ameniasi mimi, anakanusha hata neema ambayo mimi nimempa. Baya zaidi, jina langu amechukua yeye bwana, anataka aitwe yeye jina langu. Unapo eh? Hiyo ndio sifa ya nane ya Firauni huyo. Kumbe yule Jibrilu kaja kumtega. Sasa unasemaje bwana? Lilio baya zaidi, jina langu amechukua yeye bwana. Unasemaje bwana mkubwa? Akasema, huyo ni katika watumwa wabaya sana hao. Katika mtumwa huyo mbaya sana. Kwa hiyo sasa unasemaje? Akamwambia, huyo bwana jazaa yake ni kutiwa maji baharini aangamizwe huyo. Ndio jazaa yake. Fedhuli mkubwa ametakabari bwana kwa bwana wake. Akamwambia, haya basi bwana mkubwa, niandikie kajikaratasi kwa mkono wako, alafu mimi nikakifanyie kazi. Basi Firauni akaandika, mtumwa yoyote aliyotakabari kwa bwana wake jazaa yake ni kuangamizwa kwenye maji. Karatasi kile akampa Jibrilu, kumbe kaondoka. Kuondoka Jibril akaenda kwa Musa kule aliko Madiana kule alipokimbia lile tukio lile. Ya Musa, naam, inna Allah yaqra'uka salam, Allah anakutolea salamu. Anakwambia nenda sasa hivi kwa Firauni kamtangazie kwamba wewe nabii wa Mwenyezi Mungu, na mwambie awaachie wale wana wa Israeli warudi kwao. Katangaze kwamba wewe ni mtume wa Mungu, mwende. Lakini akampa utaratibu, uende vizuri, kwa sababu mtu mwenyewe tunamjua yule. Musa akamwambia, ya Rabbi, ni kweli, lakini bwana mimi na tatizo, sina ufasaha, mdomo wangu na matatizo, kwa hiyo naomba unipe ndugu yangu huyu Musa nani Harun niende naye. Akamwambia mna tatizo. Haruna ndio alipopata utume hapo. Basi kwenda kule, basi akatoa taarifa tu. Firauni akamchefua. Wewe kwanza una mambo mengi wewe, umekimbia hivi na hivi. Ambia bwana waachie watu hao. Na tayari ishapita yani organize ishapita wana wa Israeli wote. Saa kadhaa kadhaa tunaondoka. Basi kupita kipindi kile wote wakakusanyika wanaondoka. Firauni na Musa mbele na Harun na Watu wake nyuma, Haruna Musa mbele, Haruna nyuma, watu wake katikati pale. Wanaondoka. Sasa wanakoelekea baharini, taarifa imepatikana huko Firauni, bwana watu wako wanaondoka, Waisraeli wanaondoka na Musa. Ni kweli. Kapigwa mbiu mara moja, kushanywa jeshi kweli kweli, wafuateni. Wanafuatwa, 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 wanafuatwa. Inasemekana Firauni anapokuja na watu wake, hilo vumbi limefunga mbingu, ile mtifua wa vumbi lile na farasi wao limefunika mbingu, mpaka imefikia hatua wanawaona sasa hao wanakuja. Wanaisraeli wanasema, ya Musa adrikna Firauni, Musa, Firauni atatukuta yule. Anasema la la, hapana, sisi tuko na pamoja na Allah, sisi tuko pamoja na Allah, wala msio na wasiwasi. Asema nitakufundisheni dua muiseme hiyo. Akawafundisha, iko dua mpaka sasa hivi, hiyo ni mujarrab. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Wewe unapopatwa tisho au jambo lolote la kutisha au janga lolote ile, unasema maneno hayo, Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Semeni maneno hayo. Wana Israeli walikuwa wanasema maneno hayo mpaka ulipofika ukingoni mwa bahari, Firauni huyo hapo na watu wake. Allah akamwamuru Musa, idhrib bi'asaka al-hajar nani bahra, piga kwa fimbo yako ile bahari. Basi alipopiga tu bahari ile ikakatika mapande mawili. Yaani ukiambiwa namna hiyo utasema kama vile jambo kivigano fulani, lakini ni kweli. Mungu anathibitisha bwana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh faraqna bikumul bahra wa idha faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Kumbukeni sisi tulipoigawa bahari, nyinyi tukakukoeni mmepita mle, na tukamwangamiza Firauni na watu wake, hali nyinyi mnaangalia na mnaona mko kule. Ulipofika kupiga fimbo ile, bahari ikakatika tap tap, zikapita zikawa njia 12 kama koo zile za wana wa Israeli pia 12. Tena si kwamba muwe na tope, mukavu kama hapa. Bahari imekwenda hivyo na nyingine imekwenda hivyo. Ukiangalia namna hii samaki unaona wale kama hivi, wale unapita wale wakapita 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 mpaka walipofika kule. Firauni ndio alikuwa katangulia hapa, bahari iko vile vile. Ilipofika pale farasi wale Firauni kasita, unaangalia haya jamani, vipi hapa, haya mambo vipi? Anaangalia bahari imekwenda namna hii kama imekatwa hivi. Firauni akawa anafikiria ndani ya nafsi yake, panapitika hapa kweli? Lakini akiangalia pakavu kama hapa, anamsukuma farasi hataki kwenda, kila akimsukuma hataki kwenda. Jibril akaona hii picha itaungua hii. Akaja Jibril ghafla kuna na farasi wake kamtangulia. Farasi kafuata wa Firauni, umefuata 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 umefuata, kule hawajafika, huku wamekwisha. Pap, Basi Firauni anaona mwenyewe hivi nakwenda mimi, anaona mwenyewe mimi tayari nishakwisha, mpaka ilivyofikia hatua ya kuweza kwamba hapa mimi sasa sina njia. Jibrilu kafika na kile kajikaratasi kale alikuchukua kule kusoma, kukiona yule Firauni kwa basi imeshakwisha. Anasema mimi nimemwamini Musa kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nimemwamini Mungu wa Musa, yuko katikati ya kufa. Akasema alana alana kad asaita, hivi sasa tena umeshaasi wewe, hakuna hilo jambo, maluuni mkubwa wewe. Mungu ndo akasema laqad najaina, tutakiokoa, laqad najuka jasadika, tutakiokoa kiwiliwili chako, litakuna ayata liman khalafaka, ili iwe aya kwa watu waliokuja nyuma, wanaokuja nyuma huko. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanapinga kwamba si kweli nani Firauni hakuangamizwa, si kweli. Sasa Mungu akakihifadhi kiwili cha Firauni hakiozi, na inasemekana mpaka hivi sasa kwenye makumbusho ya Misri yupo, watu wanapata fedha kule. Ukitaka kwenda kumuona Firauni unalipa, afu unakwenda kumuona, liko vile vile, inasemekana hivyo. Kwa hiyo Firauni ameangamizwa hapa kwa ushahidi wa Qur'ani, ni kweli Firauni ameangamia. Kisa Musa alayhi salam. Walipotoka hapa, basi kilichoendelea kwa kinaendelea na Musa alayhi salam. Mtume salama alipofika Madina kawakuta wana wa Israeli wanafunga siku kama ya kesho, Wayahudi wale. Nyinyi mnafunga siku hii namna gani? Vipi, kwani ina nini? Sasa bwana, hii siku muhimu sana kwetu sisi Wayahudi. Ni siku ambayo ameangamizwa aduullah Firauni, na siku ambayo Musa ameokolewa na watu wake. Kwa hiyo sisi tunaiadhimisha siku hii kumshukuru Allah siku hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeokoka. Mtume sallama akawaambia, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Basi sisi ndio wafungaji zaidi kwa kuifunga somo hii. Kwa hiyo kesho ni siku ya kufunga, mwezi 10 kesho ndio. Ni suna kufunga kesho kuiadhimisha siku hii. Na hii Mtume salama amethibitisha. Kwa hiyo kesho ni siku ya kufunga na ina fadhila kweli kweli. Mtume salama anasema saumu ya Ashura baada ya Ramadhani ubora wake inafuatia hii, ina malipo makubwa. Baada ya Ramadhani inafuatia hii, si ziko Arafa, si ziko tarawehe, si ziko nini, si ziko vitu gani, siko kufunga Jumatatu, Jumanne, lakini hii zaidi. Kwa hiyo tukufu Waislamu, kwa ufupi kisa cha Isa ma Musa alayhi salam ni kirefu sana, lakini kwa ufupi ilikuwa ni hicho, sababu tuna majambo mengi kidogo. Tuna dua pia vile vile ya Yaumu Ashura. Baada tukimaliza hapa, kabla hatujaswali, tutaendelea na dua hii, tusiondoke tukimaliza hapa. Kwa hiyo tukufu Waislamu, kesho tunatakiwa tufunge, ni suna muhimu sana. Unatia nia kesho unafunga. Ukisahau asubuhi, hata ukiamka utatia nia asubuhi, unafunga siku ya Ashura. Ina fadhila nyingi, na kwa nini uikose? Kwani wewe umetosheka nini ambacho kilichokufanya utosheke wewe? Nini unachokielewa? Huna. Ni dhahiri kwamba mkapo wetu wa matendo bado mtupu, hauna kitu. Tujaze tu, tujaze tu, hauna kitu. Sasa umechukua hiki umeweka, umechukua hiki umeweka, umechukua hiki umeweka, walillahi alhamd.
Kwa hiyo hicho ndio kisa cha Musa na Firaun laanatullahi alayhi. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.